Nimepata Bungoma, kuna Bungoma mahali, hapo mahali sijui inaitwaje, lakini Bungoma kuna mama amechomewa kwa nyumba na watoto wake, na wenye wamefanya hiyo kitu ni watu wametumwa,
Junet anasema yeye anajaribu kuangalia kitu ya kupinga na yeye ni minority. Haya, anasema hivyo sasa amekaa huyu ni mtu wa opposition leader upande wa opposition.
maguni wametumwa.
Anasema yeye kama Junet anasupport
Sasa mimi nauliza hivi, mwenye anatembeanga na maguni anakuanga nani
Sifuna anasema kitu tofauti.
kule Western?
Joho anasema
Kama mama kama huyu si mwanasiasa,
president anaambia president kwamba nchi haiwezi jengwa na internet.
yeye ako tu, ni inakuwaje huyu mama anakuja anachomwa na watoto kwa nyumba, na tuko na viongozi, na mtu mwenye anatembeanga na maguni sana sana anakuanga Wetangula.
Na yeye Facebook Junet na WhatsApp Gen Z ndio wamefunika hapo. Watu wa Gen Z waliandamana. Gen Z ndio waliandamana. Ndio wamefanya nini?
Huyu Wetangula juzi juzi yeye ndiye amekuja akapeleka magunzi
Ndio Unajua Gen Z wanaangalia acha tuende hapo sawa sawa.
wanatembea. Mimi nataka tuongeleshane ukweli, viongozi wa Western, sisi kama Waluhya hatutakubali kitu kama hiyo. Ati si leo nitaongea mahali mnakuja mnanitumia magunzi. Sasa huyo mama vile amechomwa na watoto kwa nyumba,
Usisonge karibu bana. Songa songa.
amechomwa na watoto kwa nyumba, itakuwaje saa hii viongozi wanyamazie kitu kama hiyo? Mimi nataka kuambia hivyo viongozi wetu wa Western, hakuna vile mtu atakuwa anaongea kitu mnakuja mnamtumia magunzi. Ule mama na watoto vile amechomewa kwa nyumba, alikuwa amefanya makosa gani?
Nitamit.
Mimi taka kuambia Wetangula hivi, we bado uko kwa serikali ya Kasongo, tulia na kazi ya Kasongo, umalizane na kazi ya Kasongo.
Haya bwana.
We juzi ulipigwa na bibi ukachukua P3, unakuja unatuma magunzi wanachomea mama kwa nyumba na watoto, ukakuja ukatumia magunzi wakakuja wakathreaten Natembeya, alafu mnakuja kutuambia hapa nyinyi ndio viongozi wa Western. Mimi nataka kuambia hivi, ile familia yenye huyu mama amepoteza watoto na yeye kwa nyumba, Mungu aliye juu asimame na hiyo familia. Lakini sasa kiongozi mwenye najua kwa Western ni mmoja peke yake, Natembeya. Na tukienda ndani kabisa tutapata kiini imetokelezea wapi. Na huyu tena hii kitu imekuja imetumwa, imekuwa ikakuwa kama ni imekuwa kama connection. Wetangula ametumia huyu muda anajiitanga Didmus Barasa, anaitwanga nani? Didmus Barasa au anaitwa nani? Ule mwenye anavalianga kofia kama nini? Kama Mnigeria anavalia kama mganga wa Tanzania huyo. Hati hakuna serikali ati usisimame mahali uongee. Unatumia magunzi, wanakuja wanakuchomea kwa nyumba na nini na watoto. Hii ndio ujinga yenye Kasongo anafanya na watu wake kwa serikali. Makosa ya huyu mama ilikuwa nini kwanza? Makosa yake ilikuwa nini?
Kwani saa hii sio Zakayo.
Yatumiwa magunzi. Sasa hii si Zakayo, huyu ni Kasongo. My friend, wacheni kutuambia maneno na Zakayo. Jina Zakayo ilishatoka, sasa hii ni Kasongo. Na nataka kuambia Wetangula, nataka kukuambia nikirudia, wacha kutumia magunzi. Wewe ni mwanaume. Juzi umetumia Natembeya magunzi. Sasa hii unatumia sijui ni Barasa, sijui ni Didmus Barasa. Huyu jamaa anaitwa Didmus Barasa. Wanatumia watu kama hao. Mnaenda mnachomea mtu kwa nyumba na watoto. Alafu watu wa Bungoma mnakaa Wabukusu, nyinyi Wabukusu. Sijui nyinyi akili yenu inakuanga aje. Mnaacha mtu anafanya vituko anatoka, wanatoka wanaenda. Watu wanafanya vituko mnaacha wanaenda. Alafu mtu amesimama pale amekaa pale kwa parliament, kazi yake ni kusema order, order, order. Order zake anatolea kwa parliament, zikienda kufanya vituko huko nje. Mimi nasema nataka kuambia hivi. Msilete makasiriko zenu zenye mmepigwa na mabibi zenu, mnakuja mnaletea watu. Wacheni kuchomea watu kwa manyumba. Sasa hii tunataka, mimi nataka unatembea, uende utembelee hiyo familia.
Kumbe eti ilikuwa kiasi.
Uende utembelee hiyo familia. Hiyo familia ya watu wa kutumwa bure.
Hata akitembea kuona kuna
Ni kiongozi ametumika. Na ni kiongozi mwenye ako kwa serikali. Ndiye ametumika. Sasa hii wewe ndio tunajua wewe sasa, sasa hii wewe ndio Wendi kuongea Western.
Na jana unajua ndio
Wacha watu wengine wanapiga piga mdomo yu hawa.
walikuwa wamezimana hiyo
Hakuna vile watu watadhulumu tu watu wananchi wa chini wenye hawajiwezi. Mtoto alikuwa amekosa nini? Alafu mnaniambia mko na viongozi. Wetangula ndio hapa nini? Akaapa parliament kulazimisha wabunge wapitishe miswada. Na kwake ndio vituko zinafanyika hivyo. Ukienda huyu mganga mwingine anaitwa Didmus Barasa, sijui ni nani. Ndio yeye anafanya vituko zake huku.
ya
Eh? Viongozi wa Bungoma, sasa siseme Western, viongozi wa Bungoma, wacheni Wetangula kuwatumia bila anafikiria hivyo. Huyu mama hakuwa na deni yenu. Hakuwa na deni yenu. Na hakutaka msaada, hakuwa analilia hatajaifanyiwa kitu na Wetangula ama Didmus Barasa. Ndio sasa mkuja mtume wakora wachomee mtu kwa nyumba. Na je, kama hii moto inachoma mpaka inachoma watoto, wale watoto walikuwa wamefanya makosa gani? Alafu wakati wa kwenda tena ndio wanakuanga wa kwanza kushughulika matanga vile wanaanza kupanga matanga, ndio waende wapigie pale siasa.
mkono unaanza kula ile mkono ndio
Hii maneno ya siasa tunajua siasa imeanza kuchemka. Lakini mtu atumia ukatili kwenda kuchomea watu kwa nyumba, alafu mnakuja mnachukua hiyo matanga kwenda kupigia siasa. Wetangula juzi juzi ametuma nini? Kwa Natembeya magundi. Juzi kidogo kidogo yeye mwenyewe amepigwa na bibi amechukua P3. Sasa ndio wanatumia magundi kwenda kuchomea watu kwa manyumba kule Bungoma. Watoto wanapiga siasa. Watoto wanapiga siasa. Hata huyo mama unaweza labda tu kuna kitu alikuwa kitu anatumia magundi. Na wao vijana wenye wanatumika ni vijana wenye hawajielewi. Wewe unaweza tumika aje uende uchome mtu? Hiyo ni ujinga na hiyo nataka kuambia gani, nataka kuambia viongozi wa Bungoma. Hiyo vitu zenye mnajaribu kufanya, hiyo mchezo mnajaribu kucheza, watu wameshawajua. Na kila kitu yenye itakuwa inafanyika Bungoma mbaya mbaya, hiyo itakuwa ni Wetangula ndiye amefanya, hakuna mtu mwingine. Nyinyi mnakaa maisha poa, mnakuja mnachukua watoto wa watu, mnachukua mtu mnaweka kwa nyumba, mnafunga mlango, mnaweka petroli, mnachoma. Alafu mnachukua tena time hiyo time mnapanga matanga ya mtu, mkimaliza mnakuja mnapigia hapo siasa. Hiyo ndio kazi yenye Wetangula anafanya na Kasongo huko kwa nini? State House. Muue mtu mumalize, tena muende mpange hiyo matanga, tena muende mpigie pale siasa. Mmepata faida gani? Faida gani mmepata? Mmeshindwa na nyumba yenu. Mumeenda kwa za nyumba za wengine. Mnataka kuziharibu. Mimi nataka kuambia viongozi wa Bungoma, msijaribu kufanya vitu kama hizo. Na Wetangula wewe ni mjinga.
Haya, Martha Koome na